Siku ya juzi ilikuwa ni siku ya Valentine's Day na Nandy alikuwa na jambo lake pale Warehouse Masaki, na leo niko hapa mahususi kabisa kwa ajili ya kuwaonesha outfit ama jinsi ambavyo mastaa walitokelezea katika ile event ya Nandy. Na tukianza na Nandy mwenyewe, alikuwa na mavazi mawili, na vazi lake la kwanza lilikuwa ndo hili hapa ambalo aliingia nalo katika red carpet, na kama mnavyoona kuanzia juu mpaka chini, and of course nimeona mastaa wengi wamevaa design hiyo ambayo Nandy ameivaa, yani wanashona gauni refu ambayo katikati ina kitambaa cha wavu tu, ambapo kila kitu ambacho mwanamke anacho kwenye mapaja kitaonekana. Nimependa ubunifu wa kichwani hapo, unaweza ukaona jinsi ambavyo ametuvalia hiyo accessory ya kichwani. Sasa sijajua kama imeunganishwa na miwani ama vipi, lakini ni accessory ambayo imekuja kufunika macho yote, inakaa miwani, yani ni kama miwani fulani hivi kiasi kwamba anaona kupitia hizo neti za hapo mbele. Nandy alikuwa amepania kweli kweli katika hii siku yake nzuri, siku ya Valentine's kwa upande wa kwake yeye mwenyewe. Hili ndio vazi ambalo Nandy alivaa.
Kosa akili sina, moyoni siko.
Ilikuwa ni usiku wa Sugar katika moja ya ngoma zake ambazo ameziimba, ndio nyimbo ambayo ilikuwa imebeba theme nzima ya ile shughuli ambayo alikuwa anaifanya katika red carpet. Neno kuu lilikuwa ni sugar, sugar, sugar. Mambo yalikuwa ni mengi na mastani wengi sana waliopendeza. Lakini pia ukiacha Nandy, kuna huyu hapa Fahyma. Ukiangalia vizuri hii gauni ya Fahyma hapo katikati inataka kufanana na ya Nandy. Yaani katikati kuna wavu and then chini kuna bonge moja la kitambaa, halafu juu huku pia imeshonwa vizuri kabisa. So Fahyma ni moja kati ya mastaa pia ambao walikuwa na muonekano mzuri, walipendeza, walitokelezea katika siku hii ya Valentine Day ya Sugar ya Nandera. Kwa hiyo watu walilipenda sana gauni la Fahyma, japokuwa baada ya kutoka hapo ilibidi Fahyma aende akabadilishe hiyo gauni. Alitoka mbio mbio. Najaribu kukutafutia picha ambayo inamuonyesha vizuri Fahyma akiwa anaingia na kutoka katika eneo hilo hapo. Anyway, tuangalie kwanza hapa. Mwenyewe ameposti gauni yake, ameposti.
Kifisifisi mahaba ya kiso.
Ubunifu ni mkubwa sana, na aliyemtengenezea hii gauni anaitwa Kiamirwa. Kiamirwa ndo ambaye amemfanyia hiyo gauni yake mwenyewe, na nimependa pia accessories zake amefanya kumatch, na kama mnavyojua Valentine ni mambo ya red dresses, yani ni mwendo wa nyekundu nyekundu. So Fahyma baada ya kuvaa hili vazi baadaye, kwa sababu hili vazi of course inamfanya awe uncomfortable, na hili vazi linakaa kama special kwa ajili ya picha sana sana. Baada ya kutoka hapo, Fahyma alikwenda na kubadili hilo vazi, alilivua kabisa kwa sababu ilikuwa ni kivumbi katika kutembea na nini, alitoka namna hiyo hapo. Baada ya Fahyma kuweza kuondoka kwa namna hiyo, baadaye Fahyma tuliona amerudi na kivazi kingine kizuri sana. Alirudi na hii hapa vazi nyeupe ambayo imechanganywa na nyekundu. Katika mavazi ambayo mimi nimeelewa, hili ni mojawapo. Hili ni vazi ambalo Fahyma alilivaa na akatokelezea. Ni kiufupi ni kwamba alipendeza kweli kweli katika hili vazi, limemfanya kuwa comfortable, anatembea vizuri, yani yuko huru, kila kitu kiko on point, tofauti na lile vazi lake la mwanzo ambalo lilikuwa ni special kwa ajili ya photoshoot. Sasa hili ndio vazi kwa ajili ya kutembelea, na hili ndio lilimpatia nafasi nzuri sana ya kuweza kwenda kukaa katika viti kule vya wageni waalikwa akiwa yuko comfortable mwenyewe. So yes, huyo ni Fahyma. Okay, tuzungumzie gauni ya Aaliyah. Aaliyah katika kucover red carpet hapa kibongobongo nadhani ndio mtangazaji ambaye mara nyingi amekuwa akicover red carpets nyingi na anapendeza sana linapokuja swala la red carpet, kwa sababu yeye mwenyewe waga hanaga jambo dogo kabisa Aaliyah. Yani ukimwangalia katika mavazi yake anahakikishaga anabaruza mpaka anabaruza tena. So yeye alivaa hiyo lesi nyekundu na ndani ikawa iko na gauni nyekundu. Najaribu kutafutia pia picha maybe uweze kuona. Hapa ni Fahyma na Aaliyah, na huu ndio muonekano wa Fahyma and then huu ndio ulikuwa muonekano Aaliyah katika red carpet, na hii ndio gauni ya Aaliyah kuanzia juu mpaka chini. Kwa wasiomfahamu, huyu ni mtangazaji kutokea katika media ya Wasafi, na hapa alikuwepo kwa ajili ya kukava hii red carpet, kuhosti hawa mastaa ambao walikuwa wanaingia, wameweka nywele sale na Fahyma hapo. Siku hizi watu hawataki mambo mengi, yani mambo ya kwenda kununua wigi hela nyingi, wananunua tu hivyo viresi vya mbele hapo, nywele za nyuma zinakuwa za kwao wenyewe, wanabana. So Fahyma na Aaliyah kiukweli walijua kupendezesha hii event, japokuwa Aaliyah hakukaa ndani muda mrefu, yani muda mwingi sana wakati shughuli inakaribia kuanza, Aaliyah alikuwa amesimama hapa kwenye red carpet, na mimi nilishuhudia Aaliyah alipokuwa amesimama kwenye red carpet. Of course alisimama muda mrefu mpaka nikajiuliza, he, yani sisi wengine tuko pale ikabidi tuwe tunakaa chini na kusimama kwa kuchoka, lakini yeye muda mwingi alikuwa amesimama mpaka nikajiuliza, ina maana huyu dada achoki? Na hii ikaniambia kitu kwamba Aaliyah yuko anaipenda sana kazi yake na moyo wake, focus yake yote iko katika hiyo kazi, na swala la kupendeza ndio kama hivyo, sio shida zake. Urembo nao jamani unachangia, yani tuende mbele turudi nyuma, urembo unachangia. Mke wake Manara Zailisa naye pia alitokelezea na muonekano huu hapo wa gauni nyekundu ya Valentine, na kama mnavyojua huyu dada kwenye swala la kupendeza yuko vizuri, kwa sababu mavazi yake mara nyingi waga yanasimamiwa na duka moja la kushona nguo, ambapo mara nyingi waga anashonewa na ni brand ambassador of course, nadhani mnaelewa brand ambassador kazi zake ni kutangaza nguo. Sasa kama ni anatangaza nguo, sidhani kama kuna pesa ambazo anakuwa anatoa ili kuweza kupatiwa hizo nguo. So Zailisa alipata muonekano fulani hivi bomba kinoma noma katika kutokelezea katika ile siku nzuri kabisa ya Nandy Sugar Night. Yes, kwa hiyo kwa ukaribu kabisa muonekano wa Zailisa ndio ulikuwa huu hapo. Kama mnavyoona twiga wetu amenenepa nowadays, maisha ni mazuri. Unajua hii dunia bwana, ukiacha kujalijali na kufikiria vitu vingi utaishi kwa raha na amani. Ndio hiki ambacho Zailisa anakifanya sasa hivi, na ndio maana amepata hata muda wa kunenepa. Kwa sababu angekuwa ananyanyasika na kuteseka kwa Bugatti, sidhani kama angekuwa na nuru ya design hii, sidhani kama angenenepa. So yes guys, huyo ni Zailisa na huu ndio ulikuwa muonekano wake katika Valentine's Day na Sugar ya Nandera. Lakini pia Petiman wa Kuache aliweza kufika pale na mke wake, na mimi jamani nilipenda sana vazi la mke wake. Liko very simple, comfortable, anatembea vizuri na bado alipendeza. Lakini pia waga napenda nywele zake jinsi ambavyo anawekaga hivyo, ni short hair na zinampendeza. Wengi tukiweka short hair hatupendezi, hiyo ni ukweli, lakini mwanadada anaweka short hair na bado anakuwa na muonekano amazing. Huyo ni mke wake na ndugu yetu hapo Petiman wa Kuache. Naendelea kutafuta mwingine. Huyu hapa ni Rahma Haruba, ni modo huyu. Mara nyingi tumemwona katika videos za Diamond Platnumz, na yeye pia aliweza kuhudhuria kikamilifu kabisa, na hiyo ndio ilikuwa outfit yake. Amependeza hajapendeza? Mimi nataka kusikia kutokea kwenu nyinyi hapo, watazamaji wangu ndio mtaniambia kama amependeza ama hajapendeza. Lakini pia Billnass muonekano wake ulikuwa ndio huo, shati nyekundu, koti jekundu, suruali nyeusi, mambo mukide mukide kabisa. Mambo ni mazuri kweli kweli. Yes, Nandy na gauni lake. Hili ni gauni la pili, no, lile la kwanza amelibebelea kwa sababu ilikuwa ni siku ya kuweka vitu vizito vizito. Siku ya juzi ilikuwa ni siku ya kuweka tu vitu vizito vizito. Kama ni gauni basi liwe ni gauni ambalo gauni kweli, yani maana ukifanya masihara utajikuta kila mtu amekuzidi hapo kwa kupendeza. Najaribu kutafuta Yami. Yami alihudhuria kabisa hapo na alitokelezea vizuri sana. Sasa wakati tunaendelea kusubiri kuona picha za Yami, wacha tuangalie picha za Amigal. Ka makeup kamemnyoosha kweli kweli, lakini pia outfit imenyooka kweli kweli. Outfit yake imetengenezwa na designed by Shu. Hiyo ndio gauni ya Amigal, imemtoa hivyo. Na katika usiku wa Nandy yeye ndio alikuwa host pale mbele, alikuwa ni MC wa hiyo event ya Nandy. Ehe, yeye alikuwa ni MC wa event ya Nandy na huu ndio ulikuwa muonekano wake. Alright, sasa baada ya kuona muonekano wa Amigal, wacha twende kwa Yami, mtoto wa nyumbani kabisa huyu. Yes, Yami hajatupostia muonekano wake. Seriously? Yami, don't do that. Kweli, Yami hajatupostia. Lakini tukirudi wapi? Twende Crown, lazima tutauona muonekano wa Yami.
Hakuna linalotushinda guys. Yes. Hakuna linalotushinda. Muonekano wa Yammy ulipostiwa hapa Crown Media na yes, tunaendelea yes, huu hapa. Hivi ndivyo ambavyo Yammy alitokelezea kibutterfly fulani hivi. Bwana, na natamani tuone picha zake ili tuweze kuona vizuri the way ambavyo Yammy alionekana katika usiku huu hapa. Najaribu kutafuta pictures za Yammy. Okay, hizi hapa. Alibadili nguo ama alivua yale no, alibadili moja kwa moja nguo. Hii ndio ilikuwa nguo yake ya kuperformia stejini. Hii ni baada ya kutoka pale katika red carpet na nguo yake ya mabawa, and then stejini akaja na kuvaa nguo hii hapa ambayo pia nayo ni moja kati ya mavazi ambayo yalimpendeza kiukweli.
Nikupe kukupenda ama.
Huyo ndio Yammy na hiyo ilikuwa ni stage dress yake. Unfortunately sizipati zile picha zenye kuonesha red carpet dress yake, nadhani hazijawekwa hapa, walichelewa kumpata. Lakini pia tulikuwa tuna avatar katika usiku wa Nandy, tulikuwa na avatar huyu hapa kutokea UK. Yeye tulipata bahati pia kufanya naye mahojiano, akatuambia ametokea UK na amekuja Tanzania, nyumbani kwao hapa, lakini anaishi zake UK. So baada ya kufika hapa Bongo na kusikia kwamba kuna hii issue ya Nandy, ya usiku wa shuga wa Nandy, akaona sio vibaya kama na yeye atakuja kwa namna ya tofauti, namna ya kipekee ya kuwa kama avatar kama hivyo, na katika red carpet ndio muonekano wake aliyotokelezea nao. Ni nani ambaye tumemsahau aliyependeza kwenye red carpet? Juma Lokole. Huu ndio ulikuwa muonekano wake. Yeye aliamua kuja na white, japokuwa theme ni red. Nadhani hainaga haja ya kutangaza theme ya Valentine's Day kwa sababu tunajua huwaga ni red, ila Juma akavaa zake white, very simple, na bado akawa na muonekano amazing. Nadhani mpaka hapo tumemaliza kwa mastaa ambao walikuja kwa Nandy na walikuwa wametokelezea vizuri sana, ndio hao. Huyo ni shoga yake Hamisa, huyo pembeni hapo, muonekano wake ndio ulikuwa huo. Lakini pia Mamisi, huyu ni Miss Grand Tanzania 2024, aliweza kufika naye pia. Bwana, vazi lake very simple, comfortable na lina rangi nzuri sana za kuonekana vizuri sana. Lakini pia alikuwepo Miss mwingine, sidhani kama picha zake wameweka hapa. Yule alikuwa ni Miss, nimesahau ni Miss nini, lakini alitokelezea na vazi lake ambalo limezua pia mjadala mitandaoni baada ya watu kuliona lile vazi la yule mwanadada. Nadhani wacha tuishie hapa guys. Watu walikuwa ni wengi, wageni walikuwa walipendeza na walienda kuhojiwa katika red carpet. Wengine sio maarufu lakini walibaruza, walipendeza kweli kweli. Guys, sina la ziada. Bye bye.